Mjue mzungu aliyesababisha kukamatwa kwa ndege ya ATCL. Makala haya yametayarishwa na Hashim Azizi. Mimi naitwa Ananias Edgar. Sakata linalogonga vichwa vya habari nchini Tanzania na kwingineko kwa sasa ni kuzuiliwa kuruka kwa ndege ya ATCL Airbus A220-300 katika uwanja wa ndege wa Oliver Tambo nchini Afrika Kusini kwa amri ya Mahakama Kuu ya Gauteng jijini Johannesburg nchini humo. Duru za kimahakama zinaonyesha kwamba ndege hiyo imeshikiliwa kutokana na kesi ya madai iliyofunguliwa na Hermanus Phillipus Steyn dhidi ya serikali ya Tanzania. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, huyu Hermanus Phillipus Steyn ni nani? Anaidai nini serikali na ana nguvu gani mpaka kusababisha ndege ATCL izuiliwe nchini Afrika Kusini mpaka alipwe deni lake? Makala yafuatayo yanakufafanulia historia ya mzungu huyu na jinsi alivyoingia kwenye mabishano ya kisheria na serikali ya Tanzania yaliyosababisha ndege hiyo kuzuiliwa. Chimbuko la Steyn linaanzia miaka mingi nyuma. Taarifa za uhakika zinaonyesha kwamba wazazi wa Steyn kwa upande wa baba yake walikuwa ni Wayahudi waliotokea Vienna, Austria, walikuwa wakiishi nchini Afrika Kusini. Baba yake mzazi Hermanus Johannes Steyn alizaliwa katika mji wa Swellendam katika jimbo la Rasi ya Magharibi nchini Afrika Kusini. Mzee huyu alihamishia makazi yake mji mkuu wa Namibia, ambao kwa kipindi hicho ulikuwa chini ya utawala wa makaburu wa Afrika Kusini. Mwaka 1956 alichaguliwa kuwa meya wa mji mkuu wa Namibia hadi mwaka 1957. Na taarifa zinaonyesha kwamba katika mji huo ndipo alipozaliwa Hermanus Phillipus Steyn. Baadaye alihamishia makazi yake nchini Kenya na mwaka 1962 alipata uraia wa Kenya ambako alikuwa akijishughulisha na uwekezaji mkubwa na biashara katika sekta ya kilimo. Mwaka 1963 mzungu huyo aliingia nchini Tanzania ambako alinunua ekari zipatazo 270,000 za ardhi na kuendelea na shughuli zake za kilimo, ambako alifungua shamba kubwa la kahawa liitwalo Ogaden Estate. Hata hivyo, Januari 17 mwaka 1982, wakati Steyn akiwa ameshajiimarisha sana katika biashara zake za kilimo, mali zake zote zilitaifishwa wakati wa utekelezaji wa sera ya ujamaa. Mali zilizotaifishwa zilikuwa ni pamoja na magari, nyumba na kampuni zake, ambapo pia alikamatwa na kuwekwa kizuizini. Kipindi ambacho Tanzania ilikuwa ikiongozwa na hayati baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere. Baada ya kuachiwa, Steyn alirejea nchini Kenya ambako baadaye kutokana na kutoridhishwa na uamuzi wa kutaifishwa kwa mali zake, akaenda kufungua kesi nchini Kenya akitaka kurudishiwa mali zake zilizotaifishwa. Hapo ndipo mgogoro huu ulisababisha ndege yetu kukamatwa ulipoanzia. Kesi hiyo iliunguruma mahakamani na mzungu huyo akawa anataka alipwe fidia ya shilingi milioni 373, lakini serikali ikaona kiwango hicho kuwa kikubwa na kisichoendana na mali zake zilizotaifishwa. Baadaye, ili kumaliza mvutano huo, serikali iliteua watu kadhaa wa kuthaminisha upya mali zilizotaifishwa, ambapo mwisho walikuja na majibu kwamba Steyn alipaswa kulipwa shilingi milioni 44.7. Hakuridhishwa na kiasi hicho cha malipo. Akaendelea kupigania haki yake mahakamani, akitumia kila mbinu ili aweze kurejeshewa mali zake. Ni katika kipindi hicho ndipo alipoungana na mzungu mwingine Giovanni Gnech, ambaye walikubaliana kwamba atamsaidia kupata haki yake, lakini kwa makubaliano kwamba atamlipa 10% ya mali zitakazorejeshwa. Baadaye yalifikiwa makubaliano kati yake na serikali, na mpaka kufikia Januari mwaka 1992 makubaliano yakafikiwa kwamba atarejeshewa baadhi ya mali zake na kiasi fulani cha fedha pamoja na hisa za baadhi ya kampuni zake, ingawa makubaliano ilikuwa ni kwamba alipwe kwa awamu. Taarifa zaidi zinaonyesha kwamba mwanzoni mwa miaka 2000 alianza kulipwa kwa awamu, lakini kwa sababu zake binafsi bado akawa haridhishwi na jinsi malipo hayo yalivyokuwa yakifanyika. Akakutana na watu waliomshauri kurudi tena mahakamani, na safari hii alichukua hukumu ambayo ilitolewa na mahakama nchini Kenya na kwenda kuisajili ya Afrika Kusini. Miaka 37 baadaye tangu kubinafsishwa kwa mali zake, ndipo ndege ya ATCL ilipozuiwa nchini Afrika Kusini baada ya mahakama kuagiza hivyo mpaka pale atakapokuwa amelipwa fedha zake zote zilizosalia kutoka serikali ya Tanzania. Mwandaji wa makala haya ni Hashim Azizi. Mimi naitwa Nanias Edgar. GNM Cargo, ambao ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, ni kampuni yenye uzoefu wa miaka 10 hivi. Huduma wanazozitoa ni pamoja na kusafirisha mizigo yote inayojaza container nzima, futi 20 kwa 40, pamoja na mizigo midogo. Pia wanaandaa nyaraka zote muhimu za mizigo kama vile packing list na kadhalika. GNM Cargo wanapatikana Tanzania, Uganda na China. Wasiliana nao kwa simu namba 0677 066 551.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya asilimia 10. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.